Vitendo si maneno maneno, tunampa.
CCM oye! Ndugu wajumbe, tunatangaza matokeo. Jumla yote ni 534. Kura zilizoharibika, yani hii hazikupigwa kabisa, sio kwamba ziliharibika, yani mtu alichukua karatasi lakini hakupiga karudisha vile vile, ni kura 2. Kwa hiyo kura halali zilizopigwa ni 532. Matokeo: ndugu Thomas Jeremia Mwabobo amepata 0. Ndugu Rutufyo Kianula Mwakabanje amepata 0. Ndugu Jeremia Daudi Mwakilili amepata 0. Ndugu Samuel Lutengano Nsangarufu amepata 1. Ndugu Noah Jackson Mwakisunga amepata 1. Ndugu Michael Andulile Msomba amepata 1. Ndugu Ipiana Luitiko Abinala amepata 1. Ndugu Emmanuel Gideon Mwambona amepata 1. Ndugu Dashud Ntwale Mwakabanje amepata 1. Shadrack Magira Mwasomola amepata 2. Gerard Noah Mwakyonde amepata 2. Eni Mati Mwamlenga amepata 2. Asegelile Raston Mwakilembe amepata 2. Steven Philemon Mwasomola amepata 3. Isa Andagile Mwakasendo amepata 3. Gervas Mwangosi amepata 3. Amenye Ruben Mwakalinga amepata 3. Tumsifu Aaron Mwasamale amepata 4. Ndugu Anyosisie M. Njobero amepata 9. Ndugu Suma Tumpale Mwakasitu amepata kura 10. Ndugu Anthony Julius Laus Mwangake amepata kura 10. Ndugu Lutengano Undule Mwakahesia amepata kura 20. Ndugu Ezekiel Mwakyambo Gwategile amepata kura 54. Ndugu Obadia George Mwakasitu amepata kura 151. Na ndugu Atupele Fredi Mwakibete amepata kura 246. Ndugu wajumbe, hizo ndio kura zote zilizopigwa na matokeo yake. Baada ya tukio hili, hizi kura zinaenda kwenye vikao, zitaendelea kwenye vikao mpaka taifa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa utulivu wenu wajumbe, lakini niwapongeze sana wagombea. Na mimi ninawatia moyo. Mimi nilikuwa ni mgombea Mbeya mjini, mimi nilikuwa kama watano mwaka 2013. Kwa hiyo tukio lililowakuta nyinyi ni tukio ambalo limewahi kunikuta mimi. Msife moyo, hili ni jambo la kawaida, msiwe na wasiwasi. Hiki chama ni kikubwa, kina majukumu mengi, na napenda kuwasihi tuweze kushirikiana katika kukijenga chama chetu cha Mapinduzi. Mmo kwenye historia ya Chama cha Mapinduzi, mnatambulika vizuri. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kurudisha kiti kwa katibu wa chama aendelee na majukumu. Asante sana.